Kwa majina naitwa Mwalimu Solomon Herman Kajiru, ni mwalimu wa shule ya sekondari Mbopo. Nyuma yetu hapa au nyuma yangu hapa ni bweni ambalo ni bweni la wasichana wa shule ya sekondari Mbopo na Njechele, ambapo limesaidia kwa nafasi kubwa zaidi kwa ajili ya kuweza kuwachukua watoto wetu wasichana ambao wanatoka, wanafunzi wetu wasichana ambao wanatoka mbali na eneo la shule zilipo, na imewezesha kwa namna moja au nyingine kupunguza umbali mrefu kwa wale wanafunzi ambao wanaotoka sehemu za mbali. Lakini pia imesaidia kwa nafasi kubwa sana kuongeza muda wao wa kujifunza wakiwa hapa mashuleni, zile kuondoka pia na zile changamoto za kwenda na kurudi kila siku asubuhi na jioni, kwa maana kwamba kukutana na changamoto mbalimbali huko barabarani, bodaboda nani. Kwa hiyo imesaidia kwa nafasi kubwa sana kuweza kuwapa nafasi watoto wetu kuweza kujifunza na kupata ile nafasi ya kuweza kujisomea katika hali ambayo ni ya utulivu. Bweni letu lina uwezo wa kuchukua wanafunzi kuanzia 360 na kwa sasa tayari tuna wanafunzi ambao tayari wapo hapa wanaishi. Kwa kipindi hiki ambacho tumeanza mwezi wa 7 mpaka sasa hivi tuna wanafunzi 20, lakini tunategemea mwakani wanaweza wakazidi kuongezeka zaidi, na wanafunzi hao ambao wapo ni wanafunzi wa shule zote mbili, kwa maana ya shule ya sekondari Mbopo na shule ya sekondari Njechele. Bweni hili la shule ya sekondari Mbopo pamoja na Njechele limejengwa kwa kupitia fedha za ndani ya manispaa ya Kinondoni. Kwa hiyo kwa uhalisia maanake nyumba pamoja na shule vyote vimesimamiwa na halmashauri ya manispaa ya Kinondoni kupitia mapato ya ndani. Tunashukuru sana uongozi wa Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini tunamshukuru pia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Kinondoni, ndugu yetu ndugu Saad Tambule, lakini pia tunamshukuru sana mkurugenzi wa manispaa ya Kinondoni kwa ajili ya kuweza kusimamia haya yote ambayo yameonekana katika maeneo ya shule zetu hizi zote mbili, Mbopo na Njechele, kwa maana ya shule bwalo na bweni la wanafunzi pamoja na nyumba za walimu. Tunawashukuru sana kwa maana wametuwezesha kufika mbali katika hali ya kukuza na kuitafuta elimu kwa watoto wetu.
Kwa majina naitwa Charity Andrew Oiso, niko kidato cha pili. Ningeweza tu kumshukuru serikali ya Mama Samia kwa kutuletea bweni hizi. Zimeweza kusaidia kwa kiwango kikubwa, kama umbali wa kutoka majumbani mpaka hapa mashuleni, ufaulu wetu umeongeza ufaulu wa wanafunzi, na pia kwenye upande wa vishawishi mabarabarani.
Majina naitwa Mariamu Ali Omari, nasoma kidato cha tatu katika shule ya sekondari Njechele. Na pia tunamshukuru Rais kwa kutusaidia watoto wa kike kutuwezesha kutupatia mabweni kwa ajili ya kuweza kutupunguzia vishawishi mbalimbali huko mtaani, kama vile tunavyotoka umbali kutoka nyumbani unaweza kusababishia vishawishi kama mabodaboda wanatuletea athari watoto wa kike kutupa mimba. Kwa hiyo tunamshukuru sana Rais kwa kutujengea hii hostel, na tunampongeza kwa sababu inatusaidia kuongeza juhudi yetu ya elimu. Na pia bweni hili ni msaada kwa shule zote mbili, kwa Njechele na Mbopo, inatusaidia wote na tunawakaribisha wengine.